Hapa ndipo kwenye kituo chetu cha kulelea watoto, lakini pia ni hospitali yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo watoto wachache hapa mko mnawaona, nafikiri wapo wengine wako ndani ambao ni watoto wadogo sana. Hawa ni wale ambao naweza kuwalea na kuwaona, wakati mwingine umechangamka. Amina. Na wenyewe nafikiri kwamba baada ya kuwaona nilifurahi sana. Tena nilipokuwa ninazunguka ulikuwa unacheza huko huko unabembea unasema kwamba wageni wamefika, wageni wamefika. Kwa hiyo uwepo wenu hapa watoto wamefurahi sana kwa kweli. Na ninyi wenyewe mko mnajionea. Wakati mwingine mpaka wako wanafungua hata kabla hamjawafungulia. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba wamefurahi sana. Mungu awabariki sana, karibuni sana, mjisikie kama mko nyumbani. Basi mimi ndiye ambaye ni mchungaji ninayeshirikiana na walezi wa hapa, lakini pia tunashirikiana na wauguzi ambao ni waganga kule kwa ajili ya kuendelea kuwahudumia wagonjwa na kuwatia moyo.
Tunamshukuru Mungu, sisi kama watumishi wa head office pamoja na idara mbalimbali tumeweza kuungana na kuweza kupata ambacho tumekipata na kuwaletea hawa watoto. Na vitu ambavyo tuliweza kuvinunua, tulinunua karanga kilo 60, tukanunua maziwa makopo 30, sabuni ya mifuko 5, tukanunua pipi na machupa mawili, mabobo mawili, biskuti maboksi mawili na pampers katoni 2 pamoja na juice katoni 8. Na katika hivyo vyote tulitumia jumla ya gharama ya 1,451,000. Lakini pia katika kukusanya kwetu tulibakia na keshi, tukasema hatuwezi kuondoka nayo kwa sababu hii ni sadaka tuliandaa kwa ajili ya watoto, iko elfu tisini na mbili. 92. Kwa hiyo hizi ndio zawadi ambayo Mungu ametujalia kuwapa watoto hawa.
Jamani, tujipigie makofi wote.
Kwa hiyo mimi niendelee kushukuru na kuendelea kushukuru ofisi ya askofu na kuendelea kumshukuru Bishop kwa namna ambavyo anaendelea kupata maono na anaendelea kuumiza kichwa na kuhangaika. Inawezekana usiku halali anafikiria namna gani ya kupata wadau, lakini tunashukuru kwa sababu tunazidi kupata, wanafika vikundi tofauti tofauti kutoka makanisani, kutoka kwenye taasisi. Hao wote wanapata taarifa wapi? Wanapata taarifa kutoka makanisani, wanapata taarifa kutoka kwa wajumbe ambao tunawaita kwamba ukishafika kwetu wewe ni mwanafamilia, na ukishakuwa mwanafamilia wewe ni balozi. Ninyi ni mabalozi. Kwa hiyo kuna watu watafika hapa kupitia ninyi. Neno lako la kumwambia sehemu fulani kuna watu, atatamani ahakikishe afike aone ni kweli hao watu wapo.
Betheli mnaona vitu hivi kwa muonekano sio vingi, lakini kwa gharama sio kidogo. Na mratibu mwenye idara yake amesema kama kuna kitu chenye gharama pia ni sasa hivi ni pamoja na kununua chakula cha watoto hawa. Amesema bajeti kwa mwezi peke yake ni milioni 8. Ni hela nyingi sana. Kwa hiyo unaona sisi kwa sehemu tumegusa hapo kama alivyotaja aliyeeleza tulichokileta hapa. Binafsi nikifanya hivi huwa nafurahi sana. Kwa nini nafurahi? Unajua hawa watoto hawakuchagua hili fungu, hapana, wamejikuta hapo. Sasa ukifanya maana yake umemgusa Mungu moja kwa moja. Naomba nitoe mwito kwa kuwa tumeona, unajua inawezekana mtu akiwa nyumbani alikuwa anasononeka sana kidhani ya kwamba ana maisha magumu, lakini sasa ili ujue kuna maisha magumu pengine zaidi ya kwako, waone hawa watoto. Ukiweza fanya hata kwa familia yako, njoo mwenyewe hapa, lipa nauli. Ninao watu wachache na wafahamu, huwa kila mwisho wa mwaka wanalipa nauli wakiwa wamenunua hata kwa kidogo, wanakuja wenyewe hapa Matyazo kwa siri, hata wamwambii mtu. Chagua ile fungu na wewe kufanya. Sisi binadamu mara nyingi tunataka tupewe tu sisi, hatuwazi kutoa, lakini kwenye kutoa ndiko kuliko na baraka yetu. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi kwa kweli nawaambieni, kwa maana ya maisha yangu mpaka hapa nilipofika, nimeona sadaka za namna hii Zimekuwa kwangu daraja. Kuna wakati nilienda Nyamori, wale mnaofahamu vijiji vya Kigoma, nilienda Nyamori, tuliwakuta watu ambao hawawezi kabisa, na tulifanya kitu kizuri cha namna hii. Mwaka huu unapoisha nilienda Kigondo, na sikuwa nimemwambia mtu, haikurushwa, hamkuipandisha ninyi. Nilienda Kigondo na kule nako tulifanya kitu ambacho kimeacha alama kule. Na waomba watu wa Mungu, fanya, na hatufanyi hivi kwa utajiri, tunafanya hivi kwa moyo.
DWT Habari.